Tuko na mwenyekiti wa TRA FC, Bwana Suleiman Chitanda, tutapiga naye story atueleze namna ambavyo anaiona timu yake kuelekea katika mashindano ambayo yanaenda kufanyika mwezi huu wa 11. Tunafahamu tupo katika mwezi wa baba Disemba, Novemba, Oktoba, Septemba. Tuko na kiongozi hapa. Chairman, mambo vipi?
Safi safi, kwema kabisa.
Kwema? Bwana, umefika mazoezini, hali ya kikosi cha wachezaji wako ikoje, morali yao na namna unavyokiangalia kikosi chako?
Ya, hali ya kikosi kwa ujumla ni nzuri kama mlivyoona hapa, tuna timu sasa hivi ina training almost kila siku. Kwa hiyo kwa ujumla timu yetu iko vizuri na inajiandaa vizuri kuelekea kwenye mashindano yanayotukabili ya Shimuta. Lakini pia jana tulikuwa na mashindano hapa Dar es Salaam, wanaita Dar es Salaam Soccer League, ambao tulikuwa tunacheza na UDAT, tuliwafunga goli 5-2. Kwa hiyo kwa ujumla tuna maandalizi mazuri na Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa vizuri kwenye mashindano ya Shimuta ambayo yanatarajia kufanyika Mwanza Novemba.
Shimita, mlichukua mara mbili mfululizo, tokea hapo imebaki kuwa ndoto mnatamani, lakini mnaona mnatolewa fainali hivi na hivi. Mnadhani wapi mlikuwa mmekosea ama mliboteka kwa kile ambacho mlikipata?
Kwenye mpira kuna watu wanavyoingia kwenye, manake timu zamani zilikuwa sio nyingi sana, lakini kuna timu mpya zinaingia na pia watu wanaangalia sisi tunavyofanya. Kwa hiyo ushindani kidogo umeongezeka kwa kiasi kikubwa, na pia tunakamiwa. Mtu yoyote akisikia anacheza na TRA, kwa hiyo yani mawazo yake nini, yani wanajituma zaidi tofauti wakicheza na timu nyingine. Kwa hiyo mashindano kwa kiasi fulani sawa, tulikuwa tumekamiwa sana na tulikuwa pia tuna baadhi ya majeruhi ikatokea ambavyo tulitolewa nadhani kwenye hatua za mwanzo katika changamoto ya mikwaju ya penalty, kwa hiyo tukakosa ushindi. Na pia hata tulivyoenda nanili Mei Mosi ya Morogoro nayo ilitokea hivyo hivyo, lakini sasa hivi tupo katika kujifunza, tumeona makosa yetu yako wapi, tunajifunza kila siku. Mwalimu yupo, kuna walimu wa fitness hapa, kuna walimu wa makipa, kuna walimu wa viungo, kuna walimu ambao wanasimamia timu kwa ujumla. Kwa hiyo wanaona makosa yetu kadri siku tunajitahidi kuyapunguza yale makosa, na imani hiyo kwamba tunavyoenda Mwanza kivumbi na jasho huko lazima turudi na ubingwa.
Ubingwa wa Samia Afya Cup umeongeza morali na hamasa kwa wachezaji wako kuelekea mashindano ya Shimita.
Haswa ubingwa wa Samia Afya Cup kwa kiasi kikubwa umerudisha morali ya wachezaji, kwa sababu kukosa mashindano mawili mfululizo unakosa ubingwa kidogo ina demoralize, yani watu wanakuwa hawana. Lakini kwa tulivyochukua hii Samia Afya Cup, unaona kama unavyoona hapa tumecheza timu mbili, lakini hadi kuna sabu zilikuwa kama 10 10 wako nje. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa, watu wana ari kubwa kwa sababu tumechukua ubingwa wa Samia Cup, na hata ofisi kwa ujumla wamefurahia. Umeona? Kwa hiyo hiyo imeleta morali kwetu Samia Afya Cup.
Una nini la kuzungumza na wachezaji wako kuelekea kwenye mashindano ambayo wana deni baada ya miaka 2 kuto kufanya vizuri?
Ya mimi kwa wachezaji kwa ujumla na waasa waendelee kufanya mazoezi, waendelee kujituma, pamoja kwamba tunakuwa tunahitajika kazini, sawa, tunafanya kazi zetu, lakini pia tusiache kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi ni sehemu ya maisha yetu, na healthy body wanasema the healthy body the healthy mind. Kama mwili wako uko legelege, hauwezi ukawa na fikra chanya katika kazi zako. Kwa hiyo unapofanya mazoezi ukirudi kazini pia inakusaidia pia kwenye utendaji wa kazi zako. Kwa hiyo wachezaji na waasa waendelee kufanya mazoezi mpaka hapo mashindano yatakapokaribia, tuende tukafanye vizuri, kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu.
Bwana, niseme mwenyekiti, shukrani kwa time yako bwana.
Asante sana.